Kesho, njoo kesho, ni dhambi, ni vibaya, ni makosa. Na nyie hatutakiwi kuongea lolote. Biblia inasema tuende ulimwenguni kote tukahubiri Injili, kila aaminie, tukawashawishi walio nje wasioamini, tukawashawishi wasioamini, wasiotembea, wasioishi kwenye desturi na utaratibu tunaoishi. Hiyo yako maneno ya kwamba kuongea, kumwambia mtu mwingine dini yako fulani ina kasoro 1, 2, 3, ungefuata utaratibu huu wenye faida 1, 2, 3, ni kashfa. Nimeweka vizuri pale nikasema hivi, muelewe, lililokosa ni kutoa tuhuma za uongo usizoweza kuthibitisha. Ni kumwambia mtu wewe ni mwizi, akikwambia naiba wapi, kwa njia gani, unakosa cha kuthibitisha. Hiyo ndio ingeitwa kashfa. Na kuna vitu, kwa mfano, kuna watu wanasema wanabishana kati ya Ukristo na Uislamu kwa sababu sasa ni wao wenyewe ndio wababe wenyewe. Wakikutana unakuta wanasema tu waziwazi, Uislamu na mapungufu 1, 2, 3, 4, 5. Haya, na wewe Ukristo una mapungufu 1, 2, 3, 4, 5. Halafu wanaondoka. Wanaondoka. Unajua maneno ambayo sasa hivi ni kama hayatakiwi duniani ni yale maneno yanayoweza kubadilisha watu kweli. Yale maneno au yanayotamkwa na mtu mwenye dhamira ya kusaidia watu kweli. Kwa sababu shetani na wasaidizi wake wanajua dunia itatawalika ikiwa na watu walioharibika moyo, ikiwa na watu wanaoumia moyo, ikiwa na watu waliokandamizwa, hapo dunia itatawalika. Dunia haiwezi kutawalika pakiwa na watu wanaokuwa huru kuongea, wanaokuwa huru kulalamika, wanaokuwa huru kujitetea kwamba hili hapana, mtaumia. Wanajua dunia haiwezi. Ndio maana mimi ni mmoja wa mtu ambaye nitakuwa adui sana wa dunia sana, kwa sababu mimi kitu ambacho sio sawa lazima nijitetee. Mahali ninapoumia lazima niseme hapa ninaumia. Mahali ambapo unanishika vibaya, unanitreat vibaya, lazima niseme hapa unanitreat vibaya, unanishika vibaya. Sasa katika watu wasiotakiwa kuishi sasa hivi ni watu wanaolalamika. Mnaotakiwa kuishi ni nyie kondoo, kondoo wa kuchinjwa. Kimya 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 tu, hata jirani wa nyumba ya pili asisikie kwamba wewe unaumia. Mimi hapana. Mimi ukinishika pabaya nitasema umenishika vibaya. Ukinikanyaga nitakwambia umenikanyaga. Ukinikalia nitakwambia umenikalia. Yaani kwa mimi tu, mimi waniondoe, mimi waniondoe. Mimi ukinikalia, mimi ukiniminya, mimi ukiniumiza, nitakwambia unaniumiza.
Kweli baba, sio kuku wa kisasa.
Lakini mbili, kwa injili na mahubiri ambayo natakiwa kuhubiri, mimi natakiwa nikimuona mtu anayeelekea kubaya nimuonyeshe njia nyingine na kumwambia hiyo fulani na fulani na fulani waliishia hapa. Jaribu njia hii kwa sababu inaweza ikakupa faida 1, 2, 3. Kwangu mimi ndo neno la Mungu. Kwangu mimi ndo kuhubiri. Nikisoma